Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna mnavyoiona hadhara hii, inatamani kuona kilichoko mbele. Na mimi nimesimama hapa, sina maneno mengi sana, ila nitambue tu Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Innocent Bashungwa, na Katibu Mkuu pamoja na Katibu Tawala wetu wa mkoa na viongozi wote mlioko hapa, bila kuwasahau Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Naibu Spika na viongozi wengine wote. Nikianza kuitaja itifaki hapa ipo karibu 15, sasa tutakuwa tunapoteza muda. Niseme tu kwamba natambua uwepo wenu wote mlioko hapa mkiongozwa pia na Mstahiki Meya na Mheshimiwa Bunge. Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuilea nchi yetu hasa kwenye sekta hii ya sanaa. Na sisi tulitengeneza kabisa t-shirt zilizoandikwa sanaa ni yako Samia, kazi iendelee. Ndugu zangu, mengi atazungumza Mheshimiwa Waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini mimi niwaombe tu kwa kushirikiana na wenzangu Mheshimiwa Bashungwa na Katibu Mkuu wetu, tuwaahidi wasanii itatengenezwa sera nzuri kwa kushirikiana na wizara, na mimi niko tayari kutoa ushirikiano ili kuendelea kuboresha haki zenu. Lakini swala la pili, niwakaribishe sana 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 The Green City Mbeya. Mbeya ni salama na Mbeya ni tulivu kama mlivyoiona, na naamini mmeenjoy kweli kweli. Lakini kipekee mimi kwa sababu sipendi tena kusimama tena hapa, niwashukuru tu wizara. Kwa kweli wametoa ushirikiano wa dhati kabisa na Bodi ya Filamu Tanzania ikiongozwa na Dr. Kilonzo. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, basi nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wadau waliokuwepo katika maandalizi, hasa kamati ikiongozwa na katibu tawala wetu wa mkoa na wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Asanteni sana, kwa sababu hao wafanyabiashara ndio wametufanya tuwe tuwepo hapa. Na mimi natambua uwepo wao, na tukiwaambia jambo lingine basi muendelee kutusupport. Na bahati nzuri tulichokichangisha basi na mmeona hapa shughuli iliyopo. Asanteni sana wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mbeya. Jamani, mimi sina maneno mengi. Mheshimiwa Waziri, Mbeya wewe ni nyumbani kwako. Hii awamu sijui ya tatu nakuja, naamini kwa sababu tunashirikiana vizuri. Na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea ndugu Innocent Bashungwa na Dr. Abbas. Ni watu wa ushirikiano kupita kiasi. Na kama tukienda hivi, maana yake ni kwamba tutakuwa na matukio mengi zaidi ya pamoja. Na mimi naamini kwa umoja huu tulionao na wizara hii tutafanya makubwa zaidi kwa pamoja, na haki itakuwa inatendeka kwa wasanii wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, mimi nakukaribisha, karibu zungumze na hadhara hii. Baada ya hapo kazi iendelee na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais shupavu kabisa wa nchi ya Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki.